Ya utalii ambayo tunategemea ndio inaanza kukua, tusiwe tena na habari ya hatuelewi kodi fulani inakwenda wapi, kodi fulani inafanya nini. Sasa naomba leo tupate presentation, utupe taarifa ya kikao chenu na maafikiano yenu, alafu kama mtakuwa mlibariki wote basi tunaondoka zetu hapa, labda yawepo na mengineyo. Karibu.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mkuu wa Wilaya, Kaimu Rasi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyoagiza, sisi tarehe 2 tulikutana mwezi wa 5 katika ukumbi wa jiji, lakini wadau walioshiriki walikuwa ni kutoka ofisi ya Rasi, ofisi ya Dasi, mamlaka ya kodi ya mapato pamoja na wawakilishi wajumbe kutoka kwenye sekta hiyo ya utalii. Kulikuwa na ajenda mbalimbali. Ajenda ya kwanza, hali ya sasa ya ukusanyaji ushuru wa huduma. Maazimio yalikuwa kama ifuatavyo: Halmashauri isimamie na kutoza ushuru kwa viwango stahiki kwa usawa na makampuni ya utalii yazingatie sheria ya ushuru wa huduma. Kulikuwa na hoja kwamba baadhi ya makampuni yanachajiwa kidogo kuliko mfano mzuri wa mwenyekiti wetu Kaburu. Kwa hiyo tukasema tuwe na uwiano ambao ni 0.3 na kila mtu alipe kwa haki. Lakini la pili, uandaliwe utaratibu ambao utatumika kuwafanya wadau wa utalii kulipa ushuru wa huduma bila kutumia nguvu. Hili lilikuwa ni wazo na mapendekezo ya ndugu Kaburu, na sisi tulipokea, na yeye kupitia chama chake cha TATO walijicommit members wao wote wanaodaiwa, sisi tutawasilisha orodha, na ile orodha ikienda kwao, wao ndio watawajulisha wajumbe wao, na iwapo mjumbe atashindwa kulipa kodi au kufuata sheria na taratibu, basi ataondolewa kwenye chama chao. Ajenda ya pili, mwelekeo wa namna ya kukusanya kodi ya huduma ya service levy, maazimio ya umoja. Management ya halmashauri ya jiji ya Arusha ifuatilie orodha ya wafanyabiashara, wadau wa utalii, mamlaka ya mapato ili kupata taarifa za mauzo, sales turnover ya mwaka au ya robo ya walipa kodi, na kikao kijacho iletwe taarifa ya makampuni ya utalii ambayo yamelipa ushuru wa huduma na yale yanayodaiwa kati ya Julai 22 hadi Machi 24. Namba 2, ichambuliwe taarifa ya makampuni ya utalii wanachama watatu kutambua waliolipa ushuru wa huduma na ambao hawajalipa na kuziwasilisha kwenye kikao cha pia cha kikao, na pia mwenyekiti wa TATO apatiwe ili wapitie taarifa za wanachama wao na kuchukua hatua. Namba 3, halmashauri ipate takwimu za makampuni ya utalii yaliyopo Arusha kutoka kwa mwenyekiti wa TATO ambaye anayo kwa sasa. Na nikupe taarifa kwamba orodha hii tumewasilishiwa. Na kushukuru sana ndugu Kaburu. Namba 4, halmashauri iwasiliane na mamlaka ya TALA ili kupata taarifa zote za wadau wa utalii. 5, kamati kutane tena ndani ya siku 15 zijazo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ofisi ya mkurugenzi imefanikiwa kupata orodha ya wafanyabiashara ya utalii wapatao 20,289 na imewasilisha majina hayo TRA kwa ajili ya kupata taarifa muhimu. Lakini pia muktasari wetu ambao tumewasilisha kwenye ofisi yako tuliuwasilisha kwa wenzetu, na ndugu Kaburu na wadau wake walitoa maoni kwamba wadau waongezeke kwenye ule muktasari wetu. Kwa hiyo baada ya hapo walisema tutasaini. Kwa hiyo kwenye kikao chetu kinachofuata tutasaini ule muktasari. Naomba kuwasilisha kwa hatua zako zaidi mkuu wa mkoa. Asante.
Kuna nyongeza kwenye hilo? Karibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kutusaidia au tusaidiane kwenye sekta yetu ya utalii ili tusiwe na vurugu na serikali yetu. Ni kweli tarehe 13 kwenye kikao hapa ndani kuna vitu viwili. Mimi nililalamika kwamba halmashauri nimewalipa milioni 24, wao wakaniletea barua ya milioni 3.
Kwamba nimelipa milioni 3. Huwa ile ifuatilie haya mambo kama ni ya kweli, kama ni ya uongo, kwa sababu ile mheshimiwa, sisi wafanya biashara ama walipa kodi ama watu wa Tanzania wenye nia nzuri na nchi yetu, tunataka tukilipa kodi zetu tujue zinatumika vizuri na hazipotei. Ndio maana yake. Kwa kuwa mheshimiwa, ni jambo la kawaida kabisa, tunasikia kwenye vyombo vya habari hizi halmashauri zetu, mtu amekula hela Mbeya, wengine wameingiza kwenye akaunti zao binafsi, wengine nini, sisi tumelipa. Kwa hiyo tunasikia machungu, watu tukaishia hapo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ulivyotoa yale maagizo hapa kwamba tuunde ile kamati mbili, nafikiri ulikuwa na nia nzuri, kwa sababu sisi wote ni Watanzania, wafanyabiashara, mtoza kodi na mlipa kodi ni kitu kile kile. Kwa hiyo cha kushangaza, kabla hatujakutana Jumatatu tarehe 15, Mheshimiwa Dedi akaita press conference. Alivyoita press conference kaongea, maana yake ameongea na umma wa Tanzania kwamba mimi kwenye kikao cha tarehe 13 nimesema uongo. Klipu iko imetambaza Tanzania nzima. Sasa mimi mwenyewe binafsi jioni nikapigiwa simu na waandishi wa habari, bana, unatakiwa kujibu hii. Nikajua hawa watoto wa mjini hao, kujibu maana yake lazima utoe mshiko na nini na nini na nini. Mimi sikujibu, nikanyamaza. Na sikujibu kwa sababu ya heshima yako, kwa sababu wewe ni kiongozi na hawa ni watu wa serikali. Huwezi kiongozi wako kama mkuu wa mkoa atoe maagizo kwamba tukutane, wewe Jumatatu ulipuke uende ukaongee na press conference. Press conference imeongelewa mheshimiwa, nimetuhumiwa mimi ni muongo, ni mlaghai na danganya. Yote hiyo imetokea ile Jumamosi tarehe 13. Nimenyamaza kimya, sikuongea kitu chochote. Na nilikuwa na uwezo wa kuita press conference Tanzania nzima. Yaani ningeita TV zote, ningeita watu wote, tungechafuana. Lakini nikaona ustaarabu gani kuanza kuchafuana kwenye maredio haya, redio mbao hizi. Hakuna ustaarabu kwa heshima yako, kwa heshima ya serikali. Maana wewe umetumwa hapa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ukisema wewe kitu ni sawa na mama amesema, that is what I think. Nikanyamaza kimya. Tumekwenda tukatuma majina kesho yake hiyo hiyo Jumatatu tumetuma majina kule Tatu kwa barua. Tarehe hatukuita kikao, ikuitwa, wakapotea kabisa. Tarehe 20, nafikiri ilikuwa tarehe 25 kama sio 25, ile siku ya waziri wa maliasili alikuja pale Melia. Tukakutana kwa bahati nzuri na Ras. Tukalalamika Melia kwa Mheshimiwa Rasi, leo ni tarehe 25. Toka tarehe 13 hatujakutana. Rasi akachukua simu mfukoni akampigia mkurugenzi saa hiyo hiyo. Akamwambia kwa nini hamjakutana mpaka leo watu wanalalamika? Ndio Rasi siku hiyo hiyo tarehe 25 akatutumia barua kwamba tarehe 2 asubuhi saa 2 juu ya alama tukutane halmashauri. Saa 2 kasoro dakika 15, mimi nimedrive saa 11 asubuhi nimetoka porini, saa 2 niko hapa nimevalia nguo kwenye gari. Saa 2 kasoro dakika 15 tu hapo. Hakuna mtu yoyote, wako mama anadekideki pale. Tumekaa, kikao kimeanza saa 4 na dakika 10. It's fine, I have no issues. Labda walikuwa na kazi zingine za serikali na nini, hamna shida. Kwa kikao kilivyoingia pale, mheshimiwa huyu mheshimiwa akaingia. Alafu jina langu sio Kaburu, naitwa Wilbard George Chambulo. That is my name. Tafadhali tuheshimiane. Kwa hiyo tukaingia kwenye kikao. Tulivyoingia kwenye kikao, ile kitu ya tarehe 13 alivyoingia mheshimiwa pale ndani, akaanza kwanza, samahani, tunaomba msamaha kwa niaba ya serikali. Mimi kimya, wala sikuuliza. Wala kwenye hicho kikao hatukuongelea kitu chochote kuhusu hiyo clip yake aliyotandaza ile ya nani, hatukuongelea kabisa, kwa sababu nia yetu ni kuongelea swala la matatizo ya watu wetu kukamatwa, Kuweka chini ya ulinzi, kwa nini hawalipi kodi? Kodi yenyewe hata sio kubwa. Kwa nini mtu analipa hivi, mwingine analipa hivi, mwingine halipi kabisa? Kwa nini? Tunataka tusafishe kama ulivyosema, tusafishe Arusha yetu iwe safi, watu wakafanye biashara. Kwa hiyo nikanyamaza. Sasa kwenye ile klipu, kama tukifungua, maana iko kila mahali, sijui hata kama uliona, sifahamu. Anadai kwamba kuna kampuni mbili mimi ninazo. Mimi ni kiongozi, hata kama ni wa private sector, ni kiongozi bado, kwa sababu nilichaguliwa kwa kura pia. Anadai kwamba mimi nina kampuni mbili. Moja inaitwa Tanganyika Wilderness Camps na ingine inaitwa The Tanganyika Wilderness Camps. Na ana document ya inayoonyesha kwamba mimi, yeye ana document ya leseni ya The Tanganyika na leseni zote za Tanganyika. Kwa hiyo mimi ni muongo, nasema mbele ya hadhara nafanya uongo. Anazo hizo document. Nikamwambia hamna shida. Katikati hapa kabla hatujakutana tukamwandikia barua kutoka kwa owners, directors kwamba kwa sababu umesema sisi tuna kampuni mbili, tunakuomba utupatie kopi ya hizo leseni za hiyo kampuni inaitwa The Tanganyika. Mpaka leo amenyamaza kimya. Kimya kabisa. Na tunangoja tutamwandikia ingine. Kwenye vyombo vya habari sijakanyaga wala sijaongea na mtu yoyote mpaka leo. Mpaka leo. Tukamaliza kikao. Tukimaliza kikao, yaani sisi tumelenga pale yale maelekezo uliotupa. Pale pale, wala tukutoka nje ya mstari. Lengo kubwa kwa members wangu watatu, wafanyabiashara wa Arusha, kodi tunatakiwa tulipe. Kodi kama ni kubwa, kama za usumbufu, tuongee na serikali. Sio kwamba tusilipe alafu tupigane. Kodi ni kubwa ndio, tulipe, tuongee, tuwe wanyenyekevu, lakini tuongee. Msipoongea tunataka tuwe huru kuja kuomba kibali cha kuandamana. Mtupokelee maandamano yetu, mtakubali maana tunalipa. This is what we want. Kwa hiyo mpaka leo mheshimiwa, kwenye kikao tukaamua kwamba tunaomba list ya TATO member. Maana mimi nataka ni protect watu wangu, lakini ni wa protect kwa haki. Mtu ambaye hafanyi haki, alipi kodi, sio wa kwangu, simtaki, aende mahali pengine. Kwa hiyo tukawapa list ya TATO members 200 na 300. Wakataka listi kubwa ambayo kwa mtu wa wizara alikuwa pale alisema kuna members wenye kufanya hii kazi ya utalii wako 2000 kama 400, 2800. Tukamwambia it's very easy. Ukiingia kwenye mtandao wa Wizara ya Maliasili na Utalii, wote wenye TALA license ile TTLB wako pale. It's very easy. Tukifanya hivi kazi kwa pamoja, TRA, halmashauri, sijui nani, wote tutafanikisha lengo. Ndio tulivyokubaliana. La pili tulivyokubaliana kwenye kikao, mimi Wilbard George Chambulo sitaki kuwa mwenyekiti wa hiyo kamati, isipokuwa iwe ni TATO, Tanzania Association of Tour Operators, not a person, kwa sababu itakuwa bias. Kwa sababu huku nyuma sasa hata kuwaalika hawa watu kwenye hiki kikao niliwaomba waje wengi, wengine tayari wameshaona kwamba wewe umetualika kwenye kikao ili ukajiprotect wewe kwa sababu wewe ni mtuhumiwa. I have it here, the message. Yaani mimi ni mtuhumiwa na kwepa kodi na makampuni mawili inaificha pesa na inaficha hivi. Kwa hiyo hawa sio hawa, wale wengine wanasema kwamba wewe umetuita kwenye hiki kikao unataka tuje kwa sababu tuje kukuprotect. You see what is happening? Ndio kitu kilichotokea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nakuomba mheshimiwa, kazi ziko nyingi. Mimi kama Wilbard Chambulo kuwa mwenyekiti kwenye ile kamati, na kuomba nipishe hiki kikombe. Lakini kama TATO, Tanzania Association of Tour Operator, tuna members wengi, tuna board, tuna members na nini, watakuwa chair, lakini tunataka chairman as a Tanzania Association of Tour Operator and not a person. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mheshimiwa mkuu wa mkoa, nakuomba sana. Naomba nithibitishe leo tena kwamba halmashauri ya Arusha DED aliniandikia na nidai shilingi milioni 267,126,958. Barua hii hapa. Na yeye barua zake alivyokuwa anaonyesha kwenye clip alikuwa anawafanyia watu hivi.
Mimi nataka zipigwe picha kama unataka. Zipigwe picha ya TV, iwekwe kwenye TV kabisa. Ionyeshe kitu kilichofanyika. Kwa hiyo alivyonidai hivyo nafikiri tuliclear hapa. Wewe mwenyewe ulitusaidia. Kwa ufahamu wako haraka haraka ulitusaidia kwamba mimi nimelipa halmashauri 5. Arusha na halmashauri moja tu ya kufanyia biashara ile Kahawa House, na nimewalipa milioni 24, milioni 240 zingine nimelipa Serengeti, nimelipa Ngorongoro, nimelipa Manyara na Arumeru. Tuka clear ile, tuliclear very clear. And thank you very much. Tunakushukuru sana kwa sababu tumeclear hiyo. Issue ya pili ikaja kwamba kwa kuwa mimi nimesema uongo, document ninazo. Kwa hiyo TAKUKURU tarehe 15 alivyoongea mheshimiwa, 16 TAKUKURU akaniita. Kap. Nikatoka porini tena nikaenda TAKUKURU. I have no issues. Nikaenda na file limejaa. Wanataka document. Nikawapa document, nikaonyesha kila kitu. Nikawapa document, nikasalimisha, nikawapa wale. Nikaonyesha jinsi tumewalipa waheshimiwa hivi, nikaonyesha hiyo karatasi sasa ya The Tanganyika. Kampuni inaitwa The Tanganyika, ni kampuni ya halmashauri, sio yangu. Sio yangu mheshimiwa, document hii hapa inaonyesha. Kampuni ya halmashauri inaitwa The Tanganyika Wilderness Camps. Wao wamechukua shilingi milioni 20 613 947 na senti 5 kwenye pesa tulizolipa Tanganyika Wilderness Camps. Jumla ya pesa tumelipa Tanganyika Wilderness Camp kwa halmashauri ya Arusha ni milioni 24 388. Wao wakaniandikia milioni 3 kama unakumbuka nilivyolalamika ile siku ya mwanzo. Waliniandikia nimelipa milioni 3,648,656. Kwa hiyo zile milioni 20 hizi hapa nimeshazipata zimeingia kwenye kampuni inaitwa The Tanganyika Wilderness Camps. Hiyo kampuni ni kampuni ya halmashauri. Na naomba nithibitishe mbele yako sasa hivi tutoke kwenye huo mjadala ili tuende kwenye mjadala wa kujenga. Ili muni clear kwanza. Tuende kwenye mjadala sasa wa watu wangu wanalipa, hawalipi, wanalipaje, twende. Kwa hiyo nakuomba kwa heshima muni clear hapo kwanza mbele ya hadhara. Ili na mimi nisitoke nikaenda nikachukua tena nikaanza press conference nyingine na kuheshimu. Wewe unatosha kwa kuwa press conference kwa sababu wewe ni kiongozi. Kwa hiyo tulichogundua ni kwamba hawa waheshimiwa wanatupaga document inaitwa Arusha City Council Service Levy Declaration Form. Hii hapa. Sasa hii fomu tunapewa na hawa. Mimi hapa mheshimiwa nimeandika vizuri. Nimeandika yangu inaitwa Tanganyika Wilderness Camp Limited, iko Oljoro Road. TIN namba yangu ni 101 393 305. Nimefunga mstari. Nikawaandikia mimi nimefanya biashara ya 6.4 billion na 0.3% yao ni milioni 19 hii hapa. Nilipomaliza nikawapa hii karatasi, wakanipa control number. Walivyonipa control number mheshimiwa, hii hapa. Hii control number wao sasa kwenye mfumo wao inaitwa The Tanganyika Wilderness Camp. Hii hapa. Ya kwao, sio ya kwangu. Na code yangu, my code to the halmashauri, it's a totally different code of payment of Tanganyika and the Tanganyika. Two different code internally. Na ingine nitakuonyesha tu ya Tanganyika na the Tanganyika. Kwa hiyo mimi ninakosa gani hapa? Najuaje hizi pesa zimeingia halmashauri ama hazijaingia? Ni kwa nini nisizi challenge? Hii ndio issue. Hii document Mheshimiwa Paul, hii document sio ya kwangu. Document mimi niliyojaza ni hii hapa. Hii. Na muhuri wangu nimepiga.
Huyu mheshimiwa yeye alipata wapi jina inaitwa The Tanganyika? Mheshimiwa, ukifungua hapa kwenye document ya halmashauri hii hapa, angalia vizuri. Ukiangalia vizuri hii hapa, Pay phone. Hii ni simu sio hata ya kwetu. Haina hata tarakimu za simu, imepungua tarakimu moja. Kwa hiyo imebandikwa simu tu. Ukipiga hii simu haipo Tanzania nzima. Simu yangu hii hapa. Hii simu haipo. Isome tu hizi namba, hesabu hizi namba. Yeah. Asikamiliki. Hii code business ID. Hii business ID ni ya kwao. Wameni-identify mimi kwa business ID ya mtandao wao. Ya Tanganyika Wilderness Camps nikikuletea ni tofauti. Kwa nini mimi kama Mtanzania nisilalamike kwamba hizi pesa tunalipa hatujui mahali zinakwenda? Na wanajua this. Kwa hiyo milioni 19 hii, si umeona? Sasa zimeenda halmashauri, zimeenda kule kama kule Mbeya, I don't know. Ndio kitu tunachosema. Hiyo ni moja, milioni 19. Haya. Zote mheshimiwa hizi hapa. Halmashauri zote hizi hapa. Kwa hiyo kabla hujamlipa halmashauri anakuletea hii, unajaza. Ni kitu cha kiustaarabu kabisa. Unajaza, una declare self audit. It's okay. Na akienda kule TRA anakuta hivyo hivyo, wala sina pressure. Hii tumejaza tena Tanganyika Wilderness Camps, namba yetu 0272 900 0155. Ukifungua unakuta control number yao hii hapa. Hii control number sasa ya shilingi 700,000 ni Tanganyika Wilderness Camps. This is my company. Ukiangalia system, mfumo wao, ile ID iliyoko huku sio hiyo. Umeelewa sasa? Lakini simu namba aliyoweka hapa ya Tanganyika Wilderness Camps ni ya kwetu. Huyu dada anaitwa Betty Kabuta ndio mlipaji ambaye haina problem. Kwa hiyo ukichukua hii milioni 19, uchukue zingine za The Tanganyika, unakutana na ile milioni 20. Ukijumlisha na ile milioni 4 tuliolipa ambao officially ni Tanganyika Wilderness Camps, unapata ile 24. Umeona? Hii simu sio namba yetu. Hapa ni tofauti kabisa. 07 0745 000 kwisha. Haijakamilika. And this person who posted, mtu wa serikali kwenye mfumo wao unaitwa sijui Tausi, which never work. Kwa hiyo tatizo Mheshimiwa Makonda, Paul Makonda, ni kubwa. Ni kubwa. Tunalalamikiwa sisi kila siku, hatulipi kodi, hatulipi kodi, hatulipi kodi. Labda tunalipa, hatujui mahali zinaingia. Nataka niwe proud kwamba nalipa kodi kwenye nchi yangu. I want to walk proudly in the public. Kwa hiyo hii issue ndio hiyo. Taarifa hizi mheshimiwa ziko TAKUKURU. Taarifa hizi huyu mheshimiwa anazo kwa barua, kwa dispatch, tukampa paka na DHL, kwa sababu unaleta barua huku wanakuambia hawajaiona. Siku hizi tunatumia DHL. Yaani unampa barua, unatuma na nani na DHL iko hapa, tunampa na DHL, wanabisha. Kwa hiyo tunakuomba utusaidie, au serikali tusaidie kwamba hii mambo ya wizi wizi wa rushwa kutuibia hela zetu sisi tunapigika usiku na mchana uishe. Tunaweza tukamaliza sisi wananchi kwa kushirikiana na nyie, tunaweza kumaliza. Kwa hiyo hiyo ndio issue ilivyo, straightforward. Abishe. Abishe asimame hapa, abishe kwa dokumenti hizi za kwao na jina la hawa vijana wake walioposti hawa hapa, Emmanuel Adam Kapinga. Emmanuel Adam Kapinga ni ule kijana alikuwa anakamata kamata watu wangu, operator wangu, yupo kwenu.
Alikamata juzi, ndiye alikuwa yule ofisa anakamata watu. Hata kwenye kikao chako tumetoka pale nje, njoo tuongee Mr. Chambulo. Naomba mimi na wewe naongea nini? Mimi nataka nilipe kodi, end of story. I'm not talking to you for what? Wajibu wangu ni kufanya biashara, nikifanya biashara kwa misingi ya kibiashara, nalipa kodi zangu, nipe receipt yangu, tumeachana. Leave me alone. Mheshimiwa Regional Commissioner. Kwa hiyo this is what is happening. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kwa heshima na adabu kabisa, hizo TV zote alizoita siku ile kwa gharama yake ya serikali aziite tena, aniclear. Aniclear. Mimi si mwizi, sijawahi kuiba na sitaiba. Especially sitaibia wananchi wa Tanzania wala serikali yangu. Sio mwizi, sijawahi kuiba na sitaiba. Sawa? Kwenye nani, mimi niwaambie tu siri moja ndogo sana. Mwaka ile miaka iliyopita ile ya nyuma, mimi nilichukua 4.2 billion. Akaunti zangu zilifungwa zote mheshimiwa, tarehe 23 Disemba 2022. Nimerudishiwa zote na huyu mama. Zote. Within 2 weeks nililalamika, within 2 weeks nimerudishiwa zote. Nimemkosa hata mahali pa kumwambia asante. Zote. Why? It's because it is union. Kwa hiyo sisi wafanya biashara, mkifanya biashara yenu union, hamwezi mkaonewa. Tutasimama pamoja. Na mimi kama bado ni chairman wenu watatu, ndio sababu tukasema chukua majina yote, niambie watu wangu ambao walipi. Mimi najua jinsi ya kuwakaba. Mbona TRA tunafanya nao kazi ofisini, Mheshimiwa Makonda Paul. TRA kabisa hawa TRA Mama Eva anakuja ofisi ya tatu. Si wanaogopa kwenda TRA? Njooni basi tukafanya hata mmelia. I don't care as far as we follow the law we pay. No problem. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu, nakuomba kwenye ile uwenyekiti, sitaki, sio sitaki. Napenda kufanya kazi kusaidia serikali, lakini sio sawa. Lakini TATO kama TATO tuko pamoja na tunakuomba utuongezee watu wa serikali, mtu wa TAKUKURU. Tunataka kuichimbua hii kitu mpaka mwisho. Mpaka mwisho. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, hii ndio ilivyo, na nakuomba kwa heshima tu niondoke nisiwe chairman wa hicho kikao. Nakuomba. Chairman atakuwa TATO, sasa nitakuwa mimi ama nitakuwa nani? Kwa sababu sisi tunataka kujenga. Sasa tunataka mtu wa pembeni atusikilize kati ya halmashauri na sisi. Na najitolea na watu wangu wanajitolea. Mtu ambaye halipi kodi kule TATO asikanyage. Hatumtaki. Hatutaki ulalamike huku hujalipa. Lipa alafu lalamika. Alafu tukilalamika tulalamike wote, si huyo hapa mkuu, tuje kwake, tutamuita. Hata Jumapili tutamfuata kwamba bana tunaonewa hapa. Mlete huyo mtu wa mahesabu, mlete wa TRA, mlete tuongee kwamba ni nini anataka. Na mi pesa zangu 4.2 bilioni nilirudishiwa, zilikuwa zilivyochukuliwa ziliandikwa miscellaneous. Kwenye akaunti ya serikali miscellaneous imetoka wapi? But anyway, Mungu asaidie tu, imeisha imeisha. It's irrelevant. Miscellaneous imetokea wapi? Na kushukuru kwanza kwa kunipa muda wa kuongea, kwa sababu sistahili, lakini umenipa muda mzuri na kushukuru. Roho yangu imefarijika. Imefarijika kabisa kwamba angalau nimesema nililolisema, lakini nimevumilia mpaka leo. Mkutano walikuwa hawataki kabisa. Hivi unaniita mimi saa 2 asubuhi, mimi nije ofisini kwako saa 2 asubuhi, wewe unakuja saa 4. Are you serious really? Kwa hiyo hiyo kitu mheshimiwa inatuogopesha, na sio Arusha tu, Tanzania nzima. Kule Mbeya wameiba. Huku ukisikia wanaiba, huku wanaiba, hawa halmashauri hawa. Na ni kwa sababu wale wa maskini wale wa maana halmashauri ni nani, madiwani. Madiwani wetu wengine hawajasoma, ni walima vitunguu kule kwetu Karatu. Hawajasoma. Kwa hiyo wataalamu hawa wanawakimbiza kimbiza tu. Lakini na sisi wa raia wafanyabiashara tusikubali mtu ale hela zetu tu hivi vitu kimuona hamna hiyo. Mwanaume mwenzangu uje ule hela mwanaume mwenzako. Haiwezekani. Haiwezekani, hiyo kitu haipo kabisa. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, na tunajitolea sisi kama TATO, tuko pamoja na wewe, tuko pamoja na serikali, tutafuata taratibu. We will comply. Pale tuna matatizo tutakufuata. Tumetoka bungeni mheshimiwa, tumetoka bungeni. 3.5 hours tumeongea na waheshimiwa wabunge wa kamati ya budget. Wanatuelewa.
Lakini hapo hapo unaambiwa mnaiba, nyie waizi. Mimi napelekaje sura yangu mbele ya wale waheshimiwa kwenda kuongea nini? Anasema mwizi huyu. Mwizi huyu. Na huyu mheshimiwa alitufungia ile tarehe 13 anaenda kuongea na waandishi wa habari, ni kutuwekea uzio ili tusiongee, ili tusifukue. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, nakushukuru sana sana. Nimemaliza kuongea. Kwa hiyo wadau hawa hapa nafikiri watatuongoza kwenye mambo ya hiyo service levy. Kwa hiyo naomba tu uniclear kwenye hiyo issue ya kwanza, issue ya pili tuendelee mbele. Asante mheshimiwa.
Nilikuwa na mawazo mwanzoni ya kwamba tutakuwa na kikao ambacho hata kamera tutahitaji. Lakini nilivyozidi kuendelea kuongea nikasema kumbukumbu ni muhimu. Hata kama ni za ofisi lazima ziwepo. Na mkurugenzi alivyotoa taarifa yake, kaitoa ikaleta picha kwamba kila kitu kiko shwari. Na mimi nikafurahi kwamba kumbe hata kikao chetu hakitatumia muda mrefu. Sasa ukweli usiopingika, swala la rushwa si jambo linaloweza kuvumilika. Na nafikiri hata siku ile nakuja hapa nilisema kwamba mimi binafsi kwa imani na kiapo changu kwa Mungu wangu siwezi kukaa mahala pa dhuluma. Na haki ya mtu nilisema nitailinda kwa gharama yoyote. Na nilitamani tafasiri hiyo iende mpaka kwa mfagizi kwenye mkoa, ya kwamba yeye mwenyewe ahakikishe. Na jana juzi usiku nimemshuhudia mtumishi mmoja akipokea rushwa ya milioni 5, na tayari nimeshamkabidhi wahusika wamchukulie hatua. Kwa jambo la rushwa au haki ya mtu kwangu halina mbadala, yani halina maneno mengi. Sasa nikirudi kwenye pointi yako, nilitamani tumalize hii mlioyapitia mkakubali. Lakini sasa unamalizaje wakati kiongozi wako amelaluliwa? Na ni utovu wa nidhamu uliopitiliza kutoka kwenye kikao cha kiongozi wako amekupa maelekezo, kaunde team technical, pitie hoja, hakikisha kwenye timu wapo watu wa tour operator, chukua watu wa TRA, chukua watu hata kama ni TANAPA wanaweza kusaidia expertise, chukua hata kama ni Ngorongoro, alafu kaeni piteni zile hoja, angalieni sheria, afu baada ya pale tuleteeni mapendekezo. Ni utovu wa nidhamu uliopitiliza kwenda kufanya press conference wakati umepewa maelekezo na kiongozi wako. Sasa mimi niliamua kucontain kiutu uzima, nikasema unajua si kila mtu unamuona wa makamu ukafikiri pia na akili zake zimekomaa. Unaweza kumuona kama hivyo alivyokaa ukaona ni mtu wa makamu, lakini kumbe akili haijakomaa. Kwa hiyo nikaamua nitulie. Na kwenye ile press conference ukisikiliza, hata mimi nimekuwa insulted. Yaani unajiuliza sasa huyu tumempa maelekezo akakae, alafu huna right ya kwenda kutoa detail za mteja wako. Kwa nani unaenda kumwambia? Ni mfanya biashara huyu, ana washindani wake. Biashara hizi zina tekniki nyingi, unaenda kulivili pale ili iweje? Alafu huyu ni mlipa kodi aliyeajiri watu, ambaye amekupunguzia mzigo wewe kama serikali. Usiwe na watu ambao wanaenda kuomba huduma za bure. Hawa ni watu wanaolipa kodi, Analipa mishahara, ameenhance na kubadilisha mfumo wa maisha ya watu. Unaenda kwenye vyombo vya habari, umeambiwa na kikao hivi, umeenda kufanya vingine. Sasa nikasema inawezekana bana mkoa huu labda ndivyo mnavyoishi. Unajua ukiwa mgeni pia inabidi ujifunze, si ndio? Ukiwa mgeni inabidi ujifunze pia kwamba watu wanaishije, labda ndio utaratibu wao. Kwa hiyo mimi nikasema ngoja nikae darasani kidogo. Na kikao hicho niliagiza kikae kabla ya mwezi wa 5 tuwe tumeshamaliza. My understanding, mimi sitakagi vitu vinavyopoteza muda. Kwamba mwezi wa 5 tukiingia tarehe 1 we start afresh. Kila mtu anajua kama ni hotel levy, kama ni habari ya tour operator sijui nini, kama kila mtu ameshajua bana tumekaa katika mkao huu tunaenda mbele. Ili pia nyinyi mfanye biashara zenu kama ambavyo rais ametuagiza. Sisi tunataka kuwa facilitator, sio watu wa kuleta frustration kwenye biashara. Na hapa ni give and take, mnakaa mnakubaliana, na mkifanikiwa nyinyi, manake halmashauri imefanikiwa, manake mkoa umefanikiwa, manake nchi imefanikiwa, na wananchi wake wanakuwa kwenye manufaa. Kwa hiyo linawezekana likawepo tatizo la kuelewa kikao kilielekeza nini na mkurugenzi kaenda kufanya nini. Mimi ala nilikuwa wapi yule msaidizi wangu? Nikwambia lini uandike barua? Mpaka mimi nilifikia hatua namwambia katibu wangu andika barua kwa mkurugenzi atueleze mpaka sasa nini amefanya. Yaani maana yake anaona muda umekwenda. Kwa hiyo mimi nikipromise kitu na keep in my record kwamba jambo hili takiwa liishe, niweke tiki kwamba nimemaliza jambo hili. Haina heshima unakaa hapa umeshamwambia waziri wako TAMISEMI nakutana na hawa na kufanya hivi, waziri wa mali asili mwambia nataka nifanye hili jambo liishe, alafu wewe mwenyewe hata hujui ulitoa ahadi gani. Sasa utakuwa ni kiongozi wa namna gani? Maana yake sasa kama msinge force nyinyi na ofisi yangu isinge force, mkurugenzi anaweza akatuambia angetaka kufanya lini. Sasa ni mtu mzima. Kaja kwangu ofisini siku moja baada ya kuwa ameambiwa na waziri wa TAMISEMI kwamba jirekebishe, fanya kazi, fuata masharti na maelekezo ya mkoa kwa mkoa. Kaja ofisini kwangu anapiga magoti huyu mzee na uzee wake. Lakini kaona ni unafiki. Yaani kaona tu hii ni style ya unafiki mwingine. Kukaa tukiwa wawili hivi tuonekana kama tunapendana, tunaheshimiana. Heshima ya kiongozi wako unaidisplay kwenye public. Sasa kakaangu Chambulo, wewe umenisaidia kufast track tu. Hapa nimeshamwambia Kaimu Rasi, wale wote wanaohusika leo watachukuliwa na TAKUKURU kwenye mfumo wote wa malipo. Investigation itaanza leo kwa amri yangu, ili tujue huyu anayepokea hela kwa kodi namba inayotofautiana na kodi namba ya kampuni husika, huyu anayepokea hela ambaye ameweka namba ya simu ambayo hata namba hazijakamilika, alafu majina ni ya watumishi ambao ndio hao wanatoka kwenda kukamata wafanyabiashara kwa mgongo wa kukusanya kodi ya serikali. Kumbe inawezekana ni mfumo unaingiza hela kwa watu wengine. Kwa naomba uniachie hilo, na wote hawatakuwa kwenye kazi mpaka TAKUKURU itakapowa clear kwamba hawahusiki na nani anayehusika na kuchukua hizi pesa. Lakini jambo la pili, hata tulipoona clip, mimi nimeona clip nikiwa Dodoma. Nilivyoiona nikauliza, tumekaa kwenye kikao, huyu katumwa na nani? Akamtaja mtu, ni mtu marasi, mpige simu muulize. Tumempa maelekezo afanye 1 2 3. Anaenda mimi kwangu sina shida, lakini mfanyabiashara unaenda kudisplay taarifa za mfanyabiashara kwenye maelekezo tofauti uliopewa. Nikamwambia hapana, ngoja. Nikamwambia nenda niulizie nini kilichomfanya. Akamtaja kiongozi kule. Nikamuuliza, umemtuma huyu kufanya press conference tofauti na kikao tulichofanya? Manake mkoa una mkuu wa mkoa mwingine. Naye akaeleza taarifa alizopewa tofauti na zile ambazo, na hata maelekezo aliyotoa ni tofauti na yaliyofanyika.
Sasa hata tuelewi siku lakini au kila mtu ni mwanasiasa, yani wewe sio mtendaji ni mwanasiasa na wewe. Kwa unahitaji kamera. Kwa ila mkurugenzi naomba mniachie. Lakini mimi kwa niaba ya serikali naomba niombe radhi wafanya biashara. It's not the intention of the government, na sio matakwa yangu kama kiongozi wa mkoa, lakini wakikosea hao wanakosea watu wangu. Kwa makosa yao yakienda nje siwezi kuyakataa kuwa si ya kwangu. Maana ni maibu ya kwangu. Maana mimi ndio nashindwa kuwasimamia. Lakini niachieni, nitajua namna ya kudili nao. Kwa sababu si jambo sahihi na hawezi kufanya mpaka tuko tujiulize sasa kwenye hicho kikao watakuja kufanya nini, kwa sababu tayari umeshatengeneza hao wajumbe wanakuja kukaa kujadili nini. Kwa naomba hili kakaangu uniachie kwanza nikuombe radhi kwa niaba ya watendaji wangu, lakini pia uniachie nilifanyie kazi na hao watu wote na hizo document kama walikuwa wanafanya kwa taratibu, leo wote watachukuliwa, wataanza interrogation today, ili tufike hatua tusije tukawa na mifumo inayoingiza pesa kwenye mifuko ya watu. Na mkurugenzi atawaambia watu wa TAKUKURU, huyo aliyemtaja kuwa ni kampuni yako alipata evidence kutoka wapi, na nyaraka alizosema anazo atazisubmit kwa watu wa TAKUKURU. TAKUKURU waanze kufanya tracing. Na maana yake ni kwamba mkuu wa wilaya, wale wote ambao watakuwepo kwenye hiyo orodha hawataki kukanyaga ofisini mpaka uchunguzi wa TAKUKURU utakapokamilika. Na hilo tutataka lifanyike haraka iwezekanavyo, ili tufike kwenye pointi nzuri ya kujua hela zetu zinaenda kujenga uchumi wa nchi yetu au zinaenda kujenga uchumi wa matumbo ya watu kupitia vyeo walivyopewa kwenye ofisi zao. La pili ambalo natamani tulifanye, kwa kuwa kwenye huu mkoa ziko hoteli ziko Karatu, ziko hoteli ziko Ngorongoro, ziko hoteli ziko sehemu tofauti tofauti. Kuna kikao kinafanyika kesho Jumamosi, Jumapili, kinafanyika Jumapili Dodoma. Na Tarasi nilikuwa nimemwacha, alikuwa anamaliza kikao na watu wa CRDB pale, lakini anaondoka kwenda Dodoma. Nachotamani ni kwamba vitu vyote vio handled na yeye. Kwa hiyo tuta change structure kutoka kwenye kukaa na halmashauri. Nyinyi watu wa Tour Operator Association mtakaa na rasi. Alafu wale wajumbe kutoka kwenye kila halmashauri, kama ni watu wa Karatu, kuna wawekezaji wengine, kama ni wapi wapi, watakuwa kwenye hiyo timu. Alafu na nyinyi mtakuwa na uwakilishi. Maana yake kitakachotokea sasa, mtakuwa mna operate kutoka kwenye level ya mkoa, na yale mtakao kuwa mmeyafiki ndio atakuwa enda kutekelezwa kwenye level za halmashauri. Sio, mnanielewa vizuri? Ili tusijikute tena tunatafuta mwafaka alafu mwafaka upatikani, ndani yake tuna distract. Kwa hiyo kama ni halmashauri ya jiji itapewa maelekezo na rasi kwamba kwa mujibu wa sheria na maafikiano ya kikao utaratibu wenu utakuwa ni huu. Kama ni halmashauri ya Arumeru, kama ni wapi, ili tusije tukajikuta tunadili na tatizo la halmashauri moja, kumbe tatizo liko kwenye halmashauri zote. Alafu sasa kama mkuu wa mkoa, kama unafanya kazi ya ukuu wa wilaya, maana hapa sasa hapa naingilia kazi ya mkuu wa wilaya wa jiji, sababu yeye ndio mwenye jukumu la kuhakikisha kwenye jiji lake hayo mambo yanakuwa. Sasa kwa sababu nyinyi mnafanya biashara mtambuka huko kwenye halmashauri ya Karatu, huko wapi huko wapi, basi tuitengeneze iwe ni kama timu ya mkoa na nyinyi mnaingia. Kwa kama ni watu wa TRA wataitwa ngazi ya mkoa, watakuja kwenye kile kikao. Kwa hiyo mwishoni tukishuka huku chini inafanyika tu execution kutokana na maelekezo ambayo. La tatu, sio ideal, sio jambo jema kwa watu ambao wako willing kulipa kodi kuwapelekea askari kuwakamata. Kwa hiyo jambo nafikiri lio limeshaisha jana. Manake as we go forward tunategemea ni kwamba we sit down, tuna negotiate, tunakubaliana, watu wanaendelea, badala ya kuanza kutumiana polisi na nini. Na mara mwisho tulikaa hapa mkani surprise kuniambia kwamba mtu anakuletea nini inaitwa demand nini?
Demand note anakuja na gari na askari na wamejaa kuleta barua ya kukukumbusha, sio jambo linalotakiwa. Kwa hiyo lenyewe nimelipiga marufuku. They have to find a different way. Kama mnapata na list ya watu wanaotakiwa kulipa kodi, kama kuna mtu halipi kodi, kuna uongozi wake. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba nyinyi tour operator mnasaidia serikali isitumie gharama kubwa kukusanya mapato. Lakini sio tu hivyo, mnasaidia pia kuwapunguza wala rushwa, kwa sababu kama mtu akija pale kwako na kitisho na nini, manake leo anaweza akakuintimidate ukajikuta umefanya jambo ambalo hukutamani kulifanya, lakini katika mazingira ambayo yametengenezwa na gharama kubwa ya serikali kwenda kukusanya kodi wakati wasingeweza kufanya. Kwa hiyo kwenye hiyo picha naomba hivyo vitu vitatu vinne nilivyosema, kama mnaviafiki, tuende kwenye hatua ya kudiscuss katika hii point nyingine sasa muhimu ya namna gani tunaendelea kukamilisha haya mambo mengine. Tumeelewana vizuri jamani? Maana yake leo tunaondoka hapa kwenye upande huu ya kwamba ni marufuku kupeleka demand note, polisi, si umebeba magari na nini. Ziko channel za kumkumbusha mtu. Na siku nilisema tuna mfumo, kama tunaweza kutumia na message, tunaweza kutumia na email. Kwa nini uende ukagonge geti la mtu? Tena mtu mwenyewe wakati mwingine yuko na wageni. Yaani mtu kaleta wageni wake wako pale, alafu anashangaa kuna gari imetua ina askari na nini. Nini, tumeleta barua kukukumbusha unatakiwa kulipa kodi. Sidhani kama ni jambo. Na kwa sababu mmekubaliana taarifa zenu za wafanyabiashara wenzenu kuweka kwenye record, na nyinyi mko tayari kwa mtu ambaye hataki kulipa kutoa taarifa, huyu ndo hataki, basi hatua zitachukuliwa kwa yule mtu ambaye anakaidi kufuata sheria. Lakini jingine la pili nimesema wewe kakaangu tuwe radhi, kwa sababu kama alikuja kwangu kuniomba radhi, maana yake alijua kuna kitu amefanya sio sahihi. Lakini pia sijui kama alifanya kwa baada ya kuona anaulizwa na wakubwa wake. Inawezekana labda wasingemuuliza wakubwa wake asingefanya. Na nimesema mtu si umri unaompa hekima. Anaweza kama mtu na umri mkubwa lakini bado akafanya mambo ya nini? Ya ajabu. Sasa hapa kwenye upande huu na imani nimejitahidi kujieleza. Nimejitahidi kupunguza maumivu yako. Lakini pia ufahamu na mimi pia ni muhusika kwenye hayo maumivu. Lakini la pili nimeliafiki kwamba isiwe mtu in personal, iwe ni taasisi. Yaani labda yakuwa anatafuta namna ya kukupoza. Tafuta namna ya kwamba bana huyu namna sasa hapa tumpe cheo. Yaani ni aina fulani ya rushwa pia. Kwa sababu huwezi kumchukua mtu kama mtu binafsi badala ya kutafuta taasisi yake. Na ndani ya taasisi inawezekana kuna mambo mengine akasema kwamba katika hili hawa watu wanaweza wakatoa majibu sahihi. Kwa sababu kwenye taasisi kama hapa tunajuana nani anaweza akaenda, ni mzuri kwenye upande wa kodi, ni mzuri kwenye upande wa hiki, mzuri kwenye, kwa hata nyinyi mnajuana kwamba ndani yenu kuna watu wana taaluma mbalimbali. Kwa hiyo ikiwa ni taasisi, anaweza akachaguliwa mtu yoyote kutokana na jambo mahususi kwa wakati. Na hata jambo likipita likaja jambo jingine, wanatafuta expertise mwingine related to the mada inayokuwa discuss kwenye hilo jambo. Kwa hiyo hili nimeungana na wewe mkono kwamba hapa iwe ni tato tu operator, alafu nyinyi ndani yake mtaona nani anaweza kulisimamia. Kwa sababu sasa structure ile tunaibadilisha na hama inakuja kwa rasi. Maana yake itakuja sasa structure nyingine kutoka kwa katibu tawala wa mkoa, ambayo hiyo ndio mtaifanyia kazi. Ili mwisho wa siku pia tuwe na daily report. Hata mkiwa mna mawazo, mna kitu gani, maana yake tunatengeneza timu ambayo sio tu ya kujadili kodi. Matamanio yangu ni kuona nyinyi wafanyabiashara mnaongeza na kuongezeka kutokana na fursa zinazotengenezwa na Daktari Samia. Maana yake nyinyi ndio mnaotujenga sisi. Hakuna mtalii bila kuwepo nyinyi. Yaani ukipiga mahesabu yale mtalii, si tuna mlima au Mungu katujalia tuna mbuga, lakini nyinyi ndio wenye watu. Mnaweza kuwatafuta kutoka huko duniani mkawaleta mpaka hapa. Kwa hiyo mazingira yenu yakiwa mazuri, tafasiri yake ni kwamba mtaleta watu wengi. Na watu wengi wakija, maana na sisi tunanufaika kutokana na mazingira hayo. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu tutengeneze hiyo timu. Hiyo ni timu ya pamoja ya kuboresha, kujenga na kutengeneza mwanzo utakaofanya kila mmoja afanikiwe. Sio unaona wivu mwenzako akapata bilioni kadhaa, wakati wewe hata biashara ya kuku hufanyi. Unajua wakati mwingine huku sisi kuna siku moja nimeenda Namanga pale, nikawa nawauliza wale watendaji wale, sasa hivi nyinyi mmesha kufanya biashara? Kwa sababu ifike wakati pia mtendaji wa serikali au hizi mamlaka zetu zinazohusika na mambo ya mapato na nini, uwaze hivi, mimi ningekuwa nafanya biashara ningefanya hivi? Ukiwaza hivyo nafikiri unaweza kufikiria tofauti na ukawa msaada kwa watu. Kuna watu wanawaza kama vile wao hawa, na ndio maana hata tukijaribu biashara sisi upande wetu huku zinagoma, ila kuzijadili za kwenu tunaweza. Lakini the more you are applying the law, you came to realize it's not probably applicable or ina contradict na other law, au kuna vitu walivyoomit wakati wanatengeneza sheria. Kama tunakumbuka vizuri kwenye kile kikao nikasema mkigundua ni jambo la kisheria na mnaona kuna changamoto ya sheria, kama ni jambo liko ndani ya mamlaka yetu kama mkoa tutaliamua. Kama ni jambo linatuzidi sisi, linahitaji intervention either ya Wizara ya Utalii au linahitaji intervention ya Wizara ya TAMISEMI au linahitaji Wizara ya Fedha, tutaenda kuwapelekea mapendekezo kutokana na mkanganyiko tunauona. So today nilichokuwa na expect kwenye hii paper ni kupata picha kwamba tumechambua, tumeona changamoto ya sheria fulani inakinzana na sheria fulani, na kwa mamlaka tulionao kama halmashauri ya jiji sisi tunaipeleka kwenye baraza ili tuipitie upya na mapendekezo haya tuyabadilishe, au inatuzidi mamlaka. Kwa nafasi yako mkuu wa mkoa, tunaomba useek opinion from above. It was that my understanding. Sasa nilivyoona hapa imesomwa kama ni utengenezaji wa vikao. Na ndio maana ukiangalia mmekutana tarehe 2, jambo ambalo mtakiwa mkutane mwezi uliopita wa 4. Lakini mkakubaliana mtakutana tarehe 10 na ngapi? 15. Leo tarehe ngapi? Maana yake hamjakutana. Sasa unaona? Yaani hapa nimepewa tarehe za kukutana vikao lakini havijafanyika, na what I was expecting ni kwamba nipate mchanga. Hata siku nilisema hapa. Yaani kichwa changu kina kumbukumbu nzuri sana. Sihitaji hata kwenda kwenye rekodi kuangalia, lakini nakumbuka nilisema pitieni, na nikaomba assistance kutoka kwa watu wa TANAPA na Ngorongoro. Jamani, kama kuna mtu expertise upande wenu awasaidie ili tujue ni issue ya sheria. Kwa sababu mpaka dakika hii kwa mfano we have to discuss based on the law kwamba je, ni sheria ipi inayotaka huyu mtu alipe hiyo kodi na sheria ipi inayomtaka huyu mtu asilipe hiyo kodi. Yani what criteria unazozitengeneza zikufanya kwamba wewe una fit sasa kulipa. Kwa mfano ile ya hoteli, maana yake kuna criteria zinatakiwa ziwepo. Na nikamalizia kusema TRA wasiwape jiji li mzunguko lote la biashara zako wakati wao wana specific area. Maana yake kama wana jiji hapa peke yao, wapewe hesabu za jiji ili wapate hesabu yao ya jiji. Wasije wakajikuta wanakuandikia barua kukuomba pesa ya hoteli ya Karatu, ya hoteli ya Serengeti, ya hoteli ya Zanzibar, unadaiwa ulipie kodi. Ulipie kodi hapo. Kwa hiyo hii mimi nimeamua kukaa kimya na yenyewe kwamba sicho nilicho, it's not what I expecting. Ilikuwa leo tuiangalie sheria afu mniambie bana sheria hii ina mamlaka ndani yetu na tumeitisha baraza tarehe fulani tunakutana kukaa tutaimaliza. Au sheria hii imetuzidi. Mapendekezo yetu tunaomba kupitia nafasi yako communicate na waziri wa TAMISEMI au waziri wa maliasili au waziri wa fedha aweze ku unlock hili jambo. Tungemaliza hapa, ningebeba document, yawezekana lasi anavyoenda kule nikamwambia make sure una seek appointment kwa ajili ya kukutana na viongozi hao ufanye presentation ya jambo hilo. Sasa let's go back to the square one.
Hata hapo kwenye agenda.
Sijaiona.
Na tulikuwa tukae chini tu discuss, tuwaambie changamoto zetu, how do we pay and how do we do. Kwa sababu samani Kwa sababu issue kubwa iliyotokea mheshimiwa, baada ya ile kamata kamata, ni kuambia tu kiini. Sisi tour operator tulikubaliana kutokupokea pesa za serikali. Tulikubaliana kutokupokea pesa za third party ifikapo tarehe 1 mwezi wa 7. Kwamba kama mimi napokea hela za serikali kwa niaba ya serikali au kwa
Hebu ngoja, mkurugenzi, hiyo ajenda hamkujadili?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ajenda zilizokuwepo pale zilikubaliwa na washiriki wajumbe wote.
Maelekezo ya kile kikao nilisema nini?
Ajenda hiyo haikujadiliwa wala haikuwekwa kwenye ajenda.
Maelekezo ya kikao changu nilisema nini?
Yalikuwa kwamba tupitie sheria na utaratibu wa wale tours operator, manake wasafirishaji.
Aya, wewe ndio nilikupa jukumu la kuwa mwenyekiti. Kwa nini ulikaa kwenye kikao ambacho maelekezo ya kiongozi wako hayapo?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ile ni technical team.
The question is simple. Mimi nimekaa kwenye kikao tena nikiwa na kamati yangu ya ulinzi na usalama, nikakuelekeza ukakae kikao, uwe mwenyekiti. Nasema go there, champion discussion. Na swala la hoteli tukalimaliza humu ndani. Na wewe ulisimama tena kwa upande ule. Ukasimama ukasema hili limekwisha. Na hawa watu wa operator waliniomba mimi nitoe maelekezo ya kuzuia kamata kamata. On your favor, kwa kukupendelea. Nikasema kwa sababu sijajua kinachoendelea, kakaeni. Alafu mpite. Nakumbuka nikamsimamisha na mtu wako aliyekuwa anapeleka demand note yule kijana anaitwa sijui nani. Nikamsimamisha na yeye bana, simama, naye akajieleza pale. Hasa wakati mwingine na nini tunatishiwa na mimi natishiwa na message kama hasa kakaeni. Agenda ilikuwa kwenda kukaa kupitia shida iko wapi. Hawa wako tayari kulipa kodi, lakini wanataka kujua wanalipa katika mfumo upi. Wewe unataka kukusanya kodi, wanataka kujua unakusanya kwa mfumo upi. Nikamwambia kama ni jambo la kisheria kakaeni. Kama ni sheria iko ndani ya mamlaka yetu tutaiamua. Kama iko juu yetu tutaenda kuomba alternative tupate msaada. Hayo ndio kwa maelekezo yangu. Sasa wewe ulienda kutekeleza, kwa nini hiyo ajenda haikuwepo?
Mimi nadhani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuombe radhi. Naomba radhi kwa sababu ajenda za kwenye kikao zinakubaliwa na wajumbe. Na
Ngoja, Mungu wangu Aliyekutuma ukakae ni nani?
ni wewe mkuu wa mkoa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa sina ajenda, nilitaka nikutume alafu mkafikiria ajenda.
Hapana mkuu wa mkoa. Lengo sio hilo. Kwa sababu
Haki ya Mungu alai. Eti mtu yani kama wewe unaambiwa fulani nenda kakutane mkajadili 1 2 3 mletee majibu. Alafu mkifika kule mnaacha yale mlioelekezwa, mnatengeneza ajenda zenu. Sasa haya, kwa hiyo kama ni hizo ajenda za kwenu, maana yake hiki kikao sio halali basi.
hapana mkuu.
Mimi nimeita kikao kwa ajili ya ajenda nilizozielekeza. Basi kikao kimefungwa, tutatafuta namna nyingine ya kukutana. Kakangu hapa na orodha ya watu, toka nenda kwa mkurugenzi, chukua zile details zote, kamata wale watu waliohusika, investigation inaanza leo. Asanteni jamani.